Bismillahi rahmani rahim. Babu rabiu ashara, mlango wa 14. Da'watu nnasi ila tauhid, kuwalingania watu katika tauhid. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi, sema ewe Mtume, hii ni njia yangu nalingania kwa Mwenyezi Mungu, ala basiratin, kwa uoni au kwa ujuzi, ana wa manittaba'ani, mimi na watakaonifuata. Wa subhanallahi, na ametakasika Mwenyezi Mungu, wama ana minal mushrikina, na wala sikuwa mimi miongoni mwa washirikina. Maani alkalimat, maana ya maneno. Alkalima maanaha, neno maana yake. Qul, alkhitabu lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anayeambiwa ni Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Hadhihi sabili, tariqati, njia yangu, wa da'wati, na dawa yangu, wa maslaki, na mapito yangu. Wamanittaba'ani sara ala tariqati, amepita juu ya njia yangu, fi da'wa, katika da'wa au katika kulingania. Wa subhanallah, atanazzahu Allah, namtakasa Mwenyezi Mungu kutokana na sifa za upungufu. Wa uqaddisuhu, na namtukuza, ani shirki, kutokana na shirki, wa naqsu, na upungufu au na mapungufu. Wama ana minal mushrikin, ay ana bari'un min ahli shirki, maana yake kuwa mimi nipo mbali na watu wa shirki. Anasir maudhu, vipengele vya mada. Ad'awatu ila tauhid, kulingania katika tauhid. Ad'awatu ila dini lislamiyi wajiba, kulingania katika dini ya Kiislamu ni wajibu. Wayabda'u da'i, na anaanza mlinganiaji, bida'wati ila tauhidi, kulingania katika tauhidi, li'annahu a'dhamu alfurudhi, kwa sababu hiyo tauhidi ndiyo faradhi kubwa, wa aujabu alwajibati, na ndiyo wajibu mkubwa, wa huwa alasasu lijamii al'amal, na ndiyo msingi wa matendo yote. Fala yuqbalu amalun, hayakubaliki matendo au halikubaliki tendo, illa baada sihhati tauhidi, isipokuwa baada ya kuswihi tauhidi au kukubalika tauhidi. Wadalilu qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na dalili kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, basi liwe la kwanza utakalo walingania kwalo, shahadatun an la ilaha illa Allah, kushuhudia kuwa hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Akhrajahu, hadithi hiyo imepokelewa na Bukhari na Muslim, au imetolewa na Bukhari na Muslim. Tariqatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi fi da'wa, njia ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake na masahaba zake katika dawa. Ad'awatu ila Allahi ala basiratin wa ilmin, kulingania kwa Mwenyezi Mungu kwa uoni na ujuzi. Hiya tariqu rasuli sallallahu alayhi wasallam, ndiyo njia ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake, wa atba'ihi, na wafuasi wake. Faalaina an naf'ala dhalika, basi ni juu yetu kufanya hivyo, linakuna min atba'ihi, ili tuwe miongoni mwa wafuasi wake. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, qul hadhihi sabili, sema ewe Mtume Muhammad, hii ni njia yangu, ad'u ila Allah, nalingania kwa Mwenyezi Mungu, ala basiratin, kwa uoni au kwa ujuzi, ana wa manittaba'ani, mimi na watakaonifuata, wa subhanallahi, na ametakasika Mwenyezi Mungu, wama ana minal mushrikina, Na wala sikuwa mimi miongoni mwa washirikina. Wa qawluhu amuran rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake hali ya kuwa ni mwenye kumwamrisha mtume wake rehma na amani ziwe juu yake, ud'u ila sabili rabbika, lingania katika njia ya Mola wako, bilhikmati wal mau'izati alhasana, kwa hikma na kwa mawaidha mazuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, najadiliana nao katika yale mazuri, au najadiliana nao kwa mazuri. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi, hakika Mola wako anamjua zaidi yule aliyepotea katika njia yake. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, naye ni mjuzi zaidi juu ya wale walioongoka. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.